Then akakuja na girlfriend yake kwa ofisi.
Sam gani mwingine ama moja wawili?
Mmoja I think walikosana, mwenye Kai and Karo, huyo Karo sasa. Yeah, he came with a girlfriend, akasema ni PA.
Oh.
Akamweka kwa page ya kampuni. Hey, kulikuwa na vitu zingine alikuwa anafanya kwa hiyo ofisi hata unashangaa tu.
Aya, hu Karo waga ni ex girlfriend?
Yeah.
Buda jo, lakini ikikam tu kumenta wase kukatia jo uji kumenta je.
Oh.
Je, story za kupatia na kampuni. Yeah, and I think I taught you well. Eh? Ay, ilikuwa tu mi unajua mushindo Karo ni nani? 'Cause najuaga
Yeah. Karo alikuwa anakuja IBK.
oh, ilikuwa ex girlfriend.
Alikuwa anakuja IBK, akaingizwa kwa page.
Damn.
Sasa unajua like actually like we hatujamu employ, anafanya nini kwa page ya kampuni, anafanya nini kwa board meetings? Akaniambia huo ni PA. Mimi ni brush off tu, nasema bado miaka tu, ni miaka inasumbua. Ni miaka tu bado inasumbua.
Oh, okay.
Haya, before that tulikuwa tumefungua pia department ingine ya spare parts.
Aya, unajua kitu moja unanibamba nayo ni all the ideas zile nani anafanya saa hizi ni vitu tayari mko mshafikiria, 'cause this new company ile iko online inafaa kudo spare parts, cars, nini. Unaniambia juu ya spare parts, stories za aeroplanes, unaniambia stories za aeroplanes.
Mm.
Okay, damn, this is interesting. Ah.
Vision ni ile ile tu. Hakuna kitu yote imebadilika.
Eh.
Same things zenye tulikuwa tunafanya. Sasa hii ya spare parts pia mi iliniumiza because kuna time tuli travel tukaenda Dubai, tukaanza tu kutafuta nini hizo, kutafuta suppliers na nini na nini na nini.
Yes.
He got a supplier of which alikataa kushare na ofisi. Na hiyo time mi sikuiona ikiwa as in sikuona ikiwa red flag. So ni yeye alikuwa na handle pia spare parts, yes.
So supplier wa spare parts Dubai.
Dubai, yes.
Okay.
Unajua hii ofisi ka tuliuza spare parts, I think ni max 10. You know what he used to do? Huyo supplier wake wa nini wa Dubai walikuwa wanaorder vitu, wanauza,
Dubai. Chini ya maji.
zinaenda kwa client. Ofisi sipewi kitu yoyote. Ofisi mi nilikuwa naletewa vitu, oh, engine imekufa, as in place yenye nafanya refunds, imagine. Au huko wana make tu biashara.